Mwashamu Baba Askofu, mwadhimishaji wa ibada yetu ya leo, naomba nikizingatia itifaki ni wasalimu taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wasifu wa Sister Maria Lilian Gladson Kapongo. Kuzaliwa. Sister Maria Lilian Kapongo alizaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1970 Ujiji, Tabora, akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 7 wa Bwana Gladson ambaye ni marehemu Nabii Salome. Sister Lilian alibatizwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 1971 Kigoma mjini katika kanisa la Anglikani. Alipata kipaimara tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1981 katika dhehebu la Anglikana na baadaye akapokelewa katika kanisa Katoliki kwa sakramenti ya kipaimara tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1994 katika parokia ya Chang'ombe, Dar es Salaam. Elimu ya awali kabla ya kuingia utawani. Sister Lilian alisoma elimu ya msingi Utete Primary School Rufiji, Pwani mwaka 1978 mpaka mwaka 1982. Akaenda Mwenge Primary School Urambo mwaka 1983. Kagunga Primary School Kigoma Ujiji mwaka 1984 mpaka 1985. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, aliendelea na masomo ya kidato cha kwanza mpaka cha nne Kilosa Agriculture Secondary School mwaka 1986 mpaka 1989 Morogoro. Baadaye kidato cha 5 na 6 Ndanda High School Mtwara. Baada ya elimu ya kidato cha 6 alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT na kupata mafunzo ya kijeshi toka mwaka 1992 mwaka 1994 93 huko Iringa, Mafinga Iringa. Hapo ndipo alipothibitisha wito wake wa kitawa. Safari ya wito wake. Sister Lilian alijiunga na shirika la masista wa Karmeli wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 1994 katika jumuiya ya Chang'ombe, Dar es Salaam. Sehemu kubwa ya malezi yake yote yamefanyika nyumba mama Italia kuanzia mwaka huo 1994 hadi alipoweka nadhiri mwaka 1995 tarehe 1 Oktoba, na baada ya miaka 6 mwaka 2003 aliweka nadhiri zake za daima Chang'ombe katika parokia ya Mtakatifu Francisco Saveri. Masomo ya teolojia. Sister Lilian alikuwa na kiu kubwa na juhudi kubwa za kumjua na kumpenda na kumtumikia Mungu. Alisoma masomo ya teolojia na kujipatia shahada ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Mtakatifu Thomas Aquino, Napoli. Baada ya kuhitimu masomo yake hayo, aliendelea kusoma teolojia ya maisha ya wakfu na kujipatia shahada ya pili kutoka katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Lutheran. Pamoja na hayo, alichukua shahada ya ushauri katika sayansi ya masuala ya kiutu katika maisha ya wakfu ya jumuiya na malezi katika kanisa. Ametumia elimu na vipaji vyake kwa kufanya majukumu mbalimbali katika shirika na katika taifa la Mungu. Utume wake. Dada yetu mpendwa wetu Sister Maria Lilian Kapongo alikuwa na maisha ya kina ya kiroho, aliyependa kusali, hasa sala ya kuabudu. Maisha yake yaliongozwa na tafakari na kulipenda neno la Mungu. Kwa muda mrefu Sister Lilian alikuwa mlezi katika hatua mbalimbali za kitawa ndani ya provinsi yetu na shirika kwa ujumla. Amehudumu katika nafasi ya mshauri katika halmashauri kuu ya shirika kwa muda wa miaka 6 na baadaye alichaguliwa kuwa mwakilishi wa mama mkuu katika delegation yetu hapa Tanzania. Akaongoza kwa muda wa miaka 4. Baada ya utume huo, hatimaye Septemba 22 mwaka 2021, Sister Lilian alichaguliwa kuwa mama mkuu wa shirika letu lote. Hadi umauti unamkuta, alikuwa bado anatumikia nafasi hiyo ya mama mkuu wa shirika la kimataifa duniani. Kifo. Mpendwa wetu Sister Lilian Kapongo alifariki kwa ajali ya gari iliyotokea tarehe 15 mwezi wa 9 2025 usiku akiwa pamoja na masista wengine 4 ambao watatu wamefariki pia na dereva, na Sister Paulina yuko hospitalini bado akiendelea kupatiwa matibabu. Shukrani kwa Mungu. Wanashirika wote tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Sister Lilian katika shirika letu. Dada yetu mpendwa Sister Lilian, tutakukumbuka daima katika familia yetu ya masista wa Karmeli, wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kwa moyo mkuu uliojaliwa na Mungu, kwa tabasamu ya daima, kwa uso mwangavu na mtu wa furaha. Hata pale ambapo hali ya kawaida ilikuwa vigumu kufanya hivyo, wewe ulibaki mtu wa tabasamu. Ulipopata changamoto kubwa ya ugonjwa wa kansa uliokusumbua kwa zaidi ya mwaka mmoja, ulibaki mtu wa tabasamu, imani na matumaini. Asante kwa mfano wako mzuri wa maisha ya Kikarmeli yenye ukomavu wa kiroho na yenye ukomavu wa kiutu. Tunawiwa kuenzi upendo wako na uzalendo wako wa kitume na moyo wako wa kulipenda shirika na kanisa. Una mchango mkubwa na kuthaminika katika malezi ya kitawa ya jumla na ya ndani ya shirika kwa wale wote ambao umewalea. Asante kwa mtizamo wako mpana juu ya shirika la kimisionari, hasa kwa moyo wako wa upendo kwa vijana, watoto, hasa wanaoishi katika mazingira magumu. Katika provinsi yetu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Afrika Mashariki, umehusika kwa karibu kwenye ufunguzi wa jumuiya za Kenya, Uganda na Kongo. Na kwa makusudi kabisa umependelea zaidi mazingira ya pembezoni. Vile vile, kwa kujali maisha ya kiroho, umetuachia zawadi ya bustani ya sala katika kituo chetu cha kiroho Boko, Dar es Salaam, ambapo sasa mwili wako utabaki kama sehemu ya maua ya bustani hiyo. Mungu atufadhilie, uendelee kuistawisha bustani hiyo kwa jinsi Mungu mwenyewe anavyopenda, ili Yesu azidi kufahamika na kupendwa kwa kutumia nyenzo ulizoziweka hapo na kwa uwepo wako katika hali mpya na ya kiroho zaidi. Kwa ngazi ya shirika, Sister Lilian, umefanya ya kipekee kama kiongozi wetu, hasa kwa jitihada za kutafuta kufungua nyumba kwenye bara la Oceania kama maandalizi ya miaka 100 ya shirika. Umekuwa wa kwanza kufika rasmi Australia na Papua New Guinea kutimiza ile hamu ya waanzilishi wetu ya kuanzisha shirika la kimisionari litakalokumbatia ulimwengu mzima. Ulitamani kutimiza hamu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ya kusimika msalaba wa Kristo katika mabara yote matano na ndani ya mwaka huu, lakini kumbe Mungu amepanga vinginevyo. Mwisho, tunakushukuru sana Sister Lilian kwa kuzindua mwaka wa jubilei ya miaka 100 ya shirika.
Umeacha mpangilio mzuri wa kuishi mwaka huu wa neema kitakatifu na kufanikiwa kupata kibali cha kupata rehema kamili katika vikanisa, yani chapel za nyumba zote za shirika. Kwa kufuata taratibu za kanisa, tunafurahi tumeshiriki pamoja nawe zawadi hii katika kanisa chetu hapa Boko hivi karibuni ulipokuja kusimamia mkutano mkuu wa provinsi yetu. Tuna imani Mungu ambaye daima umemtumainia atakurehemu na kukupa furaha ya kukutana na Bwana harusi wa mbinguni uliyempenda, na umetuachia mfano jinsi ya kumpenda Mungu bila kujibakiza. Pumzika kwa amani mama yetu mpendwa Sister Lilian. Bwana akupokee katika makao yake ya upendo. Na ningeomba tulioshiriki tumpigie Mungu makofi kwa maisha ya Sister Maria Lilian. Kwa ufupi, nitaomba tusikilize wasifu wa Sister Maria Nerina kwa Kiitaliano.
Suor Maria Nerina De Simone è nata a Castellammare di Stabia, Napoli, il 6 gennaio 1962, giorno dell'Epifania, quasi a ricordare la sua vocazione a manifestare Cristo nel mondo. Ha risposto generosamente alla chiamata del Signore entrando nella nostra congregazione il 26 giugno 1983, vivendo con entusiasmo il tempo della formazione iniziale. Il 4 ottobre 1986, nella sua città natale, ha emesso la prima professione, mentre il 10 novembre 1991 ha pronunciato per sempre il suo sì al Signore con la professione perpetua. Durante il suo cammino di consacrazione, Suor Maria Nerina ha sempre manifestato un grande amore per il carisma e per i fondatori, dedicando tempo ed energie allo studio e all'approfondimento spirituale e teologico. Ha conseguito il baccalaureato in teologia e la licenza in teologia della vita consacrata. Con cuore generoso e spirito missionario ha ricoperto vari incarichi, più volte animatrice vocazionale della provincia Maria Madre del Carmelo, consigliera provinciale e segretaria provinciale per diversi mandati, responsabile di comunità nelle case di Ispica e Fregene. Ha fatto parte delle comunità di Santa Marinella, di Roma, Focene, San Giovanni a Teduccio, Ispica e Fregene, donando ovunque la sua presenza fraterna e competente. La sua disponibilità l'ha portata anche oltre i confini nazionali, offrendo il suo servizio nella delegazione San Giuseppe in Canada, con dedizione e spirito di servizio missionario. Suor Maria Nerina si è distinta per la profondità spirituale, la passione per la formazione personale e delle sorelle e per l'amore sincero verso la congregazione e tutta la Chiesa.
Wasifu wa Sister Maria Damaris Matheka. Kwa sababu ya muda, nitaomba mniruhusu nisome tu juu ya utume wake na vipaji vyake. Yeye ni mzaliwa wa Machakos, Kenya, tarehe 27 Machi mwaka 1974. Sister Damaris alipata digrii ya kwanza ya ualimu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza, na amefanya utume wake akiwa kama mwalimu katika shule ya jimbo la Mbeya mwaka 2014 mpaka 2016. Hiyo shule inasimamiwa na shirika letu. Mwaka 2016 alifanya utume katika shule yetu huko Santa Marinella, Italia, na baadaye kuombwa kurudi katika delegation yetu ili kufanya maandalizi ya ufunguzi wa jumuiya mpya mwaka 2021. Wakati huo wa maandalizi amekuwa akifanya kazi katika shule ya Mtakatifu Paulo katika jimbo la Bunda. Mwaka 2022 alihudumu kwa nafasi ya mwalimu mkuu shule ya Liberman Kipawa, ambapo 2024 mwezi Oktoba alihamishiwa Bukumbi Girls Secondary School Mwanza kwa nafasi ya mkuu wa shule, ambapo amehudumu hadi alipoitwa kurudi kwa Baba mbinguni. Vipaji vyake. Sista wetu Damaris alikuwa na kipaji cha pekee cha kujenga na kudumisha mahusiano mazuri na watu wa rika zote au familia nzima, wakiwemo vijana, wazee na watoto. Kwa hii namna yake alifanikiwa kuinjilisha kwa wepesi na hata kwa wale ambao vinginevyo ingekuwa ni vizuri kuwafikia. Kwa wanafunzi wetu na kwetu sote ameacha mfano wa wepesi wa lugha, utanashati na maisha ya sala. Tunaenzi kazi yake kama mjumbe wa kamati ya jubilei ya shirika na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano wetu mkuu wa pili wa province uliohitimishwa tarehe 5 Septemba 2025, ambapo alichaguliwa na mkutano huo kuwa kiongozi wa province kama mshauri. Na kabla hajachukua majukumu ya ofisi hiyo, Mungu amemuita kwake. Tunamwombea pumziko la amani mbinguni. Tunamwombea pumziko la amani mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana. Sista wetu Damaris Matheka apumzike kwa amani mbinguni. Wasifu wa Sister Stella Maris Muthini. Sister Stella Maris Kamene Muthini alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 1977 Machakos, Kenya, akiwa mtoto wa 4 kati ya watoto 7. Katika safari ya Kikristo alibatizwa na kupata kipaimara. Alisoma elimu ya msingi na sekondari. Akaendelea na mafunzo ya chuo cha ualimu kuanzia mwaka 1999 mpaka 2001. Sister Stella alijiunga na shirika letu mwaka 2004, na baada ya hatua za awali za malezi aliweka nadhiri za kwanza mwaka 2009 tarehe 14 Disemba, na baada ya mwaka mmoja wa maandalizi na mang'amuzi ya kimataifa nchini Italia aliweka nadhiri zake za daima tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Majukumu na utume na nafasi shirikani. Sister Stella aliwahi kuwa mwalimu mkuu wa shule ya Chang'ombe, Butiama, na mkuu wa jumuiya ya Ngaya kuanzia mwaka 2021. Amekuwa mkuu wa jumuiya ya Mtakatifu Joseph Nyarongi huko Kenya. Kama shirika tunaendelea kumkumbuka na kumwenzi hasa kwa mchango wake mkubwa wa kusimamia na kuratibisha shule ya msingi ya Chang'ombe ikiwa katika uchanga na hali ngumu. Kwa jitihada zake kama mkuu wa shule na kama mkuu wa jumuiya yetu mpya ya Nyarongi ilipoanzishwa hadi alipoitwa kurudi kwa Baba. Raha ya milele umpe e Bwana. Apumzike kwa amani.